Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kocha Nabi akiwa nyuma yake akiwa mwanaye ameshika simu anamrekodi akipita kwa mashabiki, tunasema ni kuaga ama kushangilia. Kumekuwa kuna mkanganyiko, anaaga au anashangilia? Watu wakawa na mjadala tena, Nabi ndo anaaga au anashangilia? Lakini wasema kama ni kushangilia, kwa nini kaamua kabisa kurekodi video mwanae ndo anamrekodi, anapita anapunga mkono huku anawainua mashabiki? Hilo likawa ni swali, lakini pia amesikika kocha msaidizi akisema kwamba wao mkataba umemalizika, kazi ipo kwa wale ambao watakaokuja, kwa hiyo tusubiri. Lakini nakumbuka tulimsikia rais wa Yanga hivi karibuni alisema, alikiri kwamba mkataba umeisha na wapo kwenye mazungumzo na wapo pazuri, lakini matukio ya leo yanaweza yakatoa picha tofauti. Kwako ulivyomwona Nabi, alikuwa anaaga au alikuwa anashangilia?
Okay, ukianza kuunganisha doti na mazungumzo ya kocha msaidizi unaona haikuwa kushangilia tu kwa kawaida, kwa sababu kushangilia kwa kawaida unawezekana umezidiwa na furaha na huwezi kujipanga kwamba lazima ukajirekodi na nini. Kwa hiyo kulikuwa kama kuna kitu ambacho yeye mwenyewe kama kumbukumbu zake alikuwa anajaribu kuziweka, lakini pia hakwenda na watu wengine kwenda kushangilia. Unajua kuna wakati inawezekana ukakusanya wachezaji kwa sababu ya furaha, jamani twendeni, hao watu wametushangilia sana, twendeni wote, vitu kama hivyo, lakini alikuwa peke yake na matukio yote alitumia simu yake kujirekodi, na kuna wakati hata nilimuona mtu wa digital wa Yanga anataka mkocha aende tena kwa sababu yakashachelewa matukio, akamwambia ipo kwenye simu utaikuta.
Hilo unaenda Nitakutumia. Kwako Dickson Masanja, tumeshuhudia yote fainali hii hapa, kabla tujarejea studio ama kupata update za nini ambacho kinachoendelea ndani ya ukumbi wa tuzo, kwa sababu sisi tupo nje ya ukumbi hapa. Nini ambacho umekiona kwenye fainali hii ya leo kwa upande wako kuhusiana na haya ambayo tumejadili hapa kwa ufupi?
Kabla hatujaondoka kwa Nabi, wakati tuko chini pale tunafanya interviews na baada ya mchezo kumalizika, Nabi aliulizwa hilo swali, bwana, upo utaendelea kuwepo kutokana na tetesi kwamba unaondoka? Akasema sasa hivi sio wakati sahihi, wache mashabiki washerekee ubingwa. Akaacha hivyo. Rais wa Yanga pia aliulizwa swali, bwana, kuna tetesi Nabi kuondoka Leo hii, akasema kwamba sasa hivi sio muda wake sahihi kuzungumza, hakuna anayejua kesho, tusubiri, kila kitu kitakuwa sawa.
Leo hiyo.
Kwa hiyo bado kuna maswali, yani hawajakataa kwamba haondoki wala hawajasema kwamba bado yupo.
Wala hawajakubali.
Kwa hiyo iko hivyo.
Na kiukweli hawa makocha wametengeneza pesa nyingi. Yaani tukizungumza ushiriki wao kwenye kombe la klabu bingwa na shirikisho, pesa ambayo imeingia kwa asilimia kubwa imechangiwa na Nabi na benchi la ufundi. Kwa ana deserve kupata pesa. Yanga wamepata pesa za haki za matangazo ya televisheni, pesa ya ubingwa ambao wamechukua huku Azam na ligi kuu, ni pesa inaingia. So lazima wakae chini waweze kujadili maslahi ya hawa walimu, kwa sababu mi kuna wakati nasema hii Yanga huenda wachezaji wote wakaondoka, lakini kama Nabi anabaki, Yanga inaweza isitetereke kabisa.
Ni kweli.
Kwa sababu yeye ndo anatengeneza kila kitu kinachoonekana pale. Kuna wakati unategemea kikosi kinaanza hivi, Nabi anabadilisha watu. Anaweza kubadilisha hata wachezaji 7 na anazifunga timu kubwa tu vizuri tu. Yeye hana ugenini, hana nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mwalimu wa namna gani. Kwa hiyo wachezaji wote wanaweza wakaondoka, Nabi akabaki na bado Yanga ikafanya vizuri.
Wanasema changamoto ofa. Ofa bwana.
Ofa Sasa unajua kuna wakati ukifanya vizuri hawa majiant lazima tu watakuja. Yaani lazima tu watakuja majiant. Kwa sababu wanajua kuna kitu sio bure. Kwa nini ufanye vizuri? Ufike finali tena unashinda nyumbani na ugenini, lazima kuna kitu. Sasa inategemea na majiant wamekuja na ofa za namna gani. Kaizer Chiefs wanaweza wakaja hapa wakamwambia Nabi tunakupa milioni 60 au 50 kwa mwezi kama mshahara. Yanga wata afford hicho kitu?
Ah, we, hapana ise.
Nafikiri Yanga wanaweza kulipa milioni 60 mshahara?
Hawezi.
Hawawezi, ni ngumu sana kwa sababu yani Yanga wanaweza kuwa wana afford kulipa milioni 60.
Ngumu. Hawawezi.
Subiri. Yanga wanaweza kusema okay, Nabi tunakupa milioni 60. Lakini hakunaga siri chini ya dunia. Nani Aucho atajua kocha analipa milioni 60. Hatotaka kocha amzidi mshahara. Naye atakwambia mkataba wake ukimalizika nataka milioni 50 au 70. Musonda naye atakwambia okay, kumbe umempa Nabi milioni 60 na mimi nataka 80. Mayele naye atakwambia nataka 100. Kwa hiyo ndo maana unakutaga timu nyingi sana mchezaji akidemand pesa kubwa sana zaidi ya wengine huwa wanaachana naye, kwa sababu anajua ataharibu kabisa ule mfumo wa ulipaji mishahara pale. Yani hawataki kuwa na gharama kubwa. Ushangai kwa nini Chelsea mpaka sasa hivi wamekataa kumlipa Mason Mount paundi 300,000 kwa wiki, kwa sababu wanajua wataharibu structure yote ya mishahara.
Lakini kama mtu ana deserve na anastahili, apatiwe kile ambacho anastahili kulingana na kile ambacho anachokifanya. Na kuelewa Hans Raphael kwenye hoja yako, lakini haya mambo pia yanakuja na makubaliano. Mlikubaliana vipi? Ilikuwa vipi? Ni kweli hivyo vitu wakati mwingine vinaleta mtikisiko, lakini hakuna namna.
Hivi mkae. Hivi mkae. Hivi mkae po.
Ndio.
Hivi si majuzi majuzi tu hapa haijapita hata miezi 5 Yanga walisema Nabi bado yupo yupo sana, amesaini mkataba.
Ndio.
Hiyo taarifa si ilitoka?
Ndio.
Ile ilikuwa ni nini? Pre-contract au?
Ilikuwa mwaka mmoja ile. Mwaka mmoja au miezi kitu kama 6 hivi. Lakini mimi kwa taarifa nilizokuwa nazo, mwamba mkataba wake unaelekea, ndio maana
Ukingoni. Na mimi kwenye source nilizokuwa nazo mkataba wa Nabi unaelekea ukingoni.
Yeah, ndio maana hata ndio maana hata ukisikia hapo engineer majibu yake kwamba anajua ya kesho.
Ndio taarifa na mimi nilizonazo. Kwa hiyo ile ilikuwa ni changala macho.
Sio changa la moto, sio changa la macho. Walimpatia kile ambacho alikuwa amempatia.
Sasa kama mkataba, kwa sababu ni miezi mingapi hapa? Juzi juzi tu hapa mwaka huu hiyo taarifa imetoka. Nabi bado yupo yupo sana, amesaini mkataba. Hata kama ni mwaka mmoja si ungekuwa bado haujamalizika.
Patamu hapo.
Anyway, tutafanya uchunguzi zaidi.
Tufanye Nabi ana miezi 6 imebaki. Yaani tufanye hivyo. Yaani hii mimi nimeiweka kitaswira zaidi.
Nabi kama ana miezi 6, Minzi anaruhusiwa kufanya mazungumzo na timu yoyote.
Alafu wamba wanakuja, mtu anataka kumgonga milioni 60. Taikataa. Alafu nishawapa mafanikio. Unajua changamoto ya hizi klabu hizi kubwa hizi. Mechi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zikikuendea vibaya tu, watu wanasahau yote.
Wamekukataa, na sio mbali tu kipindi ambacho Yanga wamesale na Club Africain bila bila.
Yeah.
Bana, pressure ilikuwa ni kubwa, Nabi aondoke, Nabi aondoke.
Ile ndio ilikuwa inamuondoa Nabi ile. Unajua kulikuwa na kwenye
Tunarudi.
tunarudi sasa hivi.
Kuondoka.
Ndio.
Kwanza timu haiwezi kupata pesa kubwa kwa sababu makocha siku zote huwa hawauzwi kwa pesa kubwa, na hatuwezi kujua kwenye mkataba wake kuna vigezo gani au vipengele gani waliweka. Huenda Nabi alisema ikitokea timu imekuja na ofa kubwa mniachie niondoke.
Ndio.
Hatuwezi kujua hivyo vipengele kama viliwekwa au la.
Yeah.
Lakini hata timu ikimuhitaji ikampa ofa nzuri, ina uwezo wa kulipa compensation kwa Yanga kwamba okay, tunawapa kiasi fulani, labda milioni labda 50 au 100, tuachieni.
Yeah.
Kocha sio kama mchezaji kwamba anakwenda ghali zaidi. Kwa hiyo inabaki tu pale kwenye ofa ya mshahara na mapenzi yake Nabi yako wapi.
Yeah.
Kwa hiyo kiukweli nadhani viongozi wa Yanga kwa siku za hizi siku chache hizi, na hususan CEO na engineer, watakuwa na wakati mgumu sana kufanya negotiation na baadhi ya wachezaji na walimu kuhakikisha kwamba wanawabakisha. Kwa sababu hii project ya Yanga kitu kikubwa ambacho wanatakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba wanabaki na hili kundi kuelekea msimu ujao.
Yeah.
Pili, wafanye maboresho kwenye baadhi ya maeneo. I think wanaweza kwenda kusumbua zaidi kwa sababu hii team tayari imekuwa ni kitu kimoja, wana chemistry, huyu anajua mchezaji huyu anacheza vipi, ubora wake uko wapi, udhaifu wake uko wapi, waishajuana.
Yeah.